Mungu wangu, kumbe ni wewe Mtume, mke wangu! Sijaamini, mke wangu!
Kute blaza ananichola hapa dakika za mwisho kaniwekea mtego, maana nimechelewa kurudi. Afu nimefika hapa nenyewe naona mazingzong mazingzong. Oa wewe vipi? Oa. Oa huwa kitu kidole ashtuki wewe. Mbona kama kaganda afu dakika za mwisho simuelewi. Oh, mchumba vipi wewe dakika za mwisho ile anambwela mbwela hapa. Afu dakika za mwisho niko namfukuzia. Oh, usiku nikataa. Oh, anakuambia mimi shababi kifua cha ndege wewe, kwangu shega utawala ukaona wao unakula kona una meza bungo au si. Nakuelekeza kabisa hisia wewe msela, mimi nakukubali na kubelieve kabisa wewe. Shimo chako hamna mwanamke yoyote anayo. Afu dakika za mwisho unapela mbwela unapita huku unapitia huku. Sasa leo hey, oa hey. Leo matopoti yako juu ya kabati, yani njaa kali waone. Sura kama mama yako wewe, mimi leo nakula na kinda na ponda hapa. Tondo.
Mke wangu Janeti.
Nini bwana? Ah.
Wewe unajua sasa mume wako asubuhi anajiandaa anaenda kazini. Wewe baada ya uamke uniandalie chai. Ndio kwanza umelala. Mwaka wa pili sasa tangu tumeoana. Yaani hata kujiongeza, yani huwezi kabisa.
Kwani yobwa? Chai akipika ili nikipika mimi, chai si ndio ile ile moja au zinakuwa ladha tofauti?
Unaona ndo muda kwenda kuomboa wabaya wetu.
Kweli. Na hili lazima mwenye nyumba ajue. Na sio mwenye nyumba tu. Mpaka mjumbe wa mtaa wetu lazima alifahamu hili.
Mimi nafikiri ushahidi upo. Ushahidi upo kwa sababu hakawi kuruka mashtaka. Na wajua vizuri. Na huyu jirani alivyo na kiherehere, anavyojidai, anavyoringa, anavyovimba. Yaani sio anajiona nani? Kama vile kashamaliza maisha, yani mimi yani anaona kama yani sio ananichukuliaje yani. Na anajiona kwamba ana pesa na maisha mazuri kunishinda mimi.
Yeye mimi ananiuzi. Kumbe anategemea uchawi. Sasa tunachelewa mimi, twende.
Tuondoke. Ngoja nikamuumbue mtu.
Usinichoshe bwana ah.
Lakini mimi sijamuoa mdogo wako. Mimi nimekuoa wewe na hilo ni jukumu lako. Unajua mimi malumbano na wewe sipendi kabisa. Hela matumizi hiyo.
Hayupo? Mume wangu. Hili linawezekana vipi? Ina maana unataka kuniambia dawa haijafanya kazi?
Jana tumemwacha Kaganda hapa. Alafu nasemaje kwamba eti dawa haijafanya kazi?
Itakuwa wenzake kuja kumchukua. Sasa hili siwezi kulifumbia macho.
Mke wangu.
Niache.
Wachawi wakubwa wenye kazi kuanga tu.
Hivi una wazimu? Asubuhi asubuhi kuna majumba ya watu mnakuja kugonga wachawi wachawi. Mchawi nani humu ndani? Nyinyi ndio mnakuja kutia nuksi katika majumba ya watu. Asubuhi asubuhi mnakuja mnagonga milango ya watu.
Huyo mdogo wako ndo mchawi. Kwanza yuko wapi? Yuko wapi Irene? Mtoe wachawi wakubwa. Yaani kazi kuanga tu. Hamfanyi mambo yenu yakanyoka, mmekalia kuanga tu.
Wewe wakati anakuloga ulimuona?
Nilimuona na ndio maana nikwambia mdogo wako mchawi. Kwanza mlete hapa nimuoneshe.
Sasa kama ulimuona basi wote wachawi.
Yes, ndo mchawi. Na wewe pia mchawi na familia yako. Yaani mmetoka katika maisha yenu huko mmekaa, yaani mmeshindwa kuvumilia shida zenu. Mnaamua kuja kutuanga.
Wewe. Nipandishe uchizi.
Kwa hiyo unatakaje?
Sipandishe uchizi. Mimi mwenda azimu kuliko mwenda azimu.
Kama wewe ndo mwandawazimu, mimi nimetoroka Mirembe mwenzako hapa, nimetoroka Mirembe. Mlete mdogo wako, nataka nimuoneshe show. Yes, aifanya mwanga. Kama yeye mwanga aje hapa titi for tati. Asifanye kazi ya kujia usiku tu. Kwa sisi tumelala. Aje live hapa namuona. Yes, ndo mchawi. Aje hapa mbele yangu nimuone.
Kuba babake. Oa, kumbe choo chako sio cha stendi. Ndio maana uko unanivimbia dakika za mwisho wewe umekula kona huku oa. Ah, kuba babake leo nimejisevia. Wanawake kama nyie kwenye mpira tunaita versatile, yani player. Toto ana makusudi, kuna mtu akanifinyia kwa ndani ile. Oa, unajua kutosa nanga. Sio kasikia. Hiki kishawali vipi dakika za mwisho? Bwana michozi tika. Dakika za mwisho alikuwa kama gogo. Ile nalipeleka huku nalirudisha huku na Eh? Oh, bwana michozi mchele dakika za mwisho. Afu ilikuwa kama gogo dakika za mwisho nalipeleka huku nalirudisha huku. Oh, ji. Jichenge sasa muda ushafika dakika za mwisho hapo sije kawajao eh. Oh. Usijitie bubu dakika za mwisho. Maana kuna muda nilikuwa nasikia ile milio ya kudownload. Wewe vipi wewe jichenge mama. Kwa nilikuwa nasikia kwamba si wenzangu, kuna mademo na fiaga geto. Siku kafia geto. Oe, sikiliza. Au nidai nauli au nidai chochote dakika za mwisho nitakutia mibao. Oh, sitaki kurusha steam zangu kabisa. Nimekwambia hivi, oh, tushamaliza. Wewe mwenyewe umeyataka, umejitia mgando mgando nimekugandua. Jichenge. Sheni ngoja nikachungulie niangalie mazingira. Oh, nikija unajichenga. Uniletea namna gani vipi hapo niko? Mimi sitosheki, naweza nika
Kwa sasa wewe unatakaje kwa mfano? Unatakaje na kuuza usininyali mwenyewe naweza.
Unavyotaka wewe na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Kwa hiyo unasemaje?
Hivi wewe ukiniangalia kwa sababu unaona mwembamba. Unajua sikuwezi, si ndio?
Yaani watu wengine wanatafuta kesi. Kwa hiyo unatakaje? Sema basi kama shari shari tu.
Eti kama shari shari. Oya wewe. Huu muziki mwingine si unanielewa? Hii namba moja.
Namba moja. Sasa mimi hapa namba tasa haigawanyiki. Kwa hiyo unasemaje na kuuliza?
Unatakaje?
Vyovyote unataka.
Unatakaje?
Mbona makelele mengi? Mimi wakati naitengeneza hii nyumba nimekuja kujificha huku polini ili mradi niepukane na hizo kelele zenu mnazozipiga sasa hivi. Yaani majirani wote wasikilize nyinyi asubuhi.
Yaani baba mwenye nyumba. Yaani hapa kuna ushirikina. Kilichobaki kuitisha kikao tu ili mambo yakae sawa. La sivyo hapa patachimbika bila jembe.
Wewe tena koma mchawi wewe na familia yako.
Koma mwenyewe.
Kikao.
Wewe vipi? Mbona shughuli yako mwizi?
Oh, acha kurusha mboi vipi? Shemlake na blaza wapo.
Nimesikia makelele huko apartment ya pili na hisi kishanuka kuna majirani.
Hivi yule mchukusia Elini akijakuta chochote?
Kitu gani?
Okay, inaonekana hujui chochote bali.
Haya, mimi natoka kama tuniulizia.
Unishi cheo.
Mume wangu, hii ni mara ya tatu sasa unatoka na rafiki yako Karimu, mnarudi usiku wa manane, tena ukiwa umeelewa. Hata sikuelewi kabisa.
Hivi nyinyi wanawake mna akili gani nyinyi? Kwa hiyo mara moja mara mbili mara tatu kutoka na mwanangu imekuwa so. Imekuwa gumzo au vipi?
Ni sawa mme wangu, ila kumbuka we ni baba wa familia sasa, eh? Sasa unavokaa na yule kijana, yule kijana bado mtoto mdogo sana, unakaa naye anakushauri nini? Au mnashauriana nini, eh?
Afu nisikize mwanamke makini. Mimi sio mtoto mdogo. Afu kingine usichokijua, hamna kitu sipendi kwenye maisha yangu. Kama kufuatiliwa fuatiliwa, kunicontrol kama remote sipendi. Haya ni maisha yangu. Kukoa wewe isiyo sababu ya mimi kunicontrol na kutaka wewe. Wewe vipi bwana? Sina stand kwa muda ya kula. Kula mwenyewe mandazi yako. Shenzi kabisa wewe. Na wewe.
Samahani, nimechelewa kidogo.
Usijali kipenzi changu. Yaani hata kama ungekata masaa mawili matatu, mimi nipo kwa ajili yako.
Na hapa sio sehemu salama, mkeo anaweza akatuona. Maana nimeacha ugomvi huko nyumbani.
Sasa ugomvi wa nini?
Hata sielewi, ila anahisi kuhusu shemeji yako Irene.
Ah, mambo yao umeyasahau. Yaani wale kila kukicha linaibuka jipya. Okay, twende basi tukatafute sehemu tulivu ambayo haitakuwa na mashaka. Sawa kipenzi. Okay.
Hivi mnachukulia nyumba yangu ni dangulo, si ndio? Nyumba yangu mimi ni mfano wa msikiti. Hayo makelele yenu hapa sio mara pake. Sio mara pake kabisa.
Mzee Maimbwa, nakuheshimu sana kama mzee wangu na nakuheshimu kama baba mwenye nyumba. Lakini kwa staili hii inayoendelea hapa ndani, muda si mrefu naenda kuhama humo ndani. Kwa sababu jana muda fulani usiku usiku hivi nimemkamata mdogo wake na huyu dada anawanga mlangoni kwangu. Kwa staili hiyo mzee mwenye nyumba lazima tutapigana tuje tuvunjane miguu ndani. Mimi nasema kwa Mwenyezi Mungu tutakuja kuharibiana vibaya sana.
We tena koma. Sisi katika familia yetu hatujui uchawi wala hata hao waganga si wenyewe hatuwajui. Si umenielewa?
Nyo! Kujifanya mtakatifu tu, kumbe una lolote, mwanga mkubwa wewe. Muone kwanza. Sasa nakwambiaje, hii familia yetu ni kisiki cha mpingo, hata kwa jembe ya king'oki. Sijui umenielewa? Wachawi wakubwa nyewe.
Kwa hiyo unatakaje kwa mfano?
Mimi nakusikiliza unasemaje?
Sasa kama yeye mwanamke kweli sogea. Nimekwambia sogea, una kwa sababu yupo huyu mwanaume wako afikiri mimi namuogopa?
Sio kwa sababu mume wangu yuko hapa. Mimi hata nikiwa peke yangu na muda wote yenyewe na mdogo wako, wanga wakubwa yenyewe.
Sasa niko peke yangu, sogea hapa. Wewe si mwanamke kweli, sogea hapa.
Nadhani wewe unijue. Sasa ipo siku nitakuonesha.
Hiyo michezo ya kuonyeshana mimi ndo ninaipenda.
Naombeni mnisikilize. Sikiliza, sikiliza. Naombeni mnisikilize. Sasa kabla hamjaoneshana hicho mnachotaka kuoneshana, nilikuwa naomba mnioneshe mimi.
Ha!